Kuletea salamu za pole kwako wewe, watoto, ndugu na wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais kama angekuwa hapa angeweza kupanua wigo wa maneno mengi kwa namna anavyomfahamu marehemu, kwa sababu marehemu amefanya naye kazi ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kuwa yuko nje, imempendeza kuniagiza nije mbele yako kutamka haya kwamba Mheshimiwa Rais anakupa pole sana. Huu msiba ni mzito kwako wewe na familia, lakini pia kwa taifa zima. Nasema msiba ni mzito kwa taifa zima kwa sababu mzee wetu Balozi Rupia amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Amekuwa mtumishi wa umma mwaminifu, mwadilifu, na mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Balozi Mpungu, lakini na wote waliotangulia wameeleza sifa na wasifu wa utumishi wake wa Mheshimiwa Balozi Rupia kwenye nchi hii. Kwa na serikali yetu pia inatambua majukumu hayo yote aliyotumikia wakati ule akiwa hai, na hata alipofika kustaafu bado amekuwa msaada katika serikali. Amekuwa akizungumza na kusaidia pale ambapo alikuwa anaombwa kusaidia. Kwa ujumla ana mchango ambao hatuwezi kuusahau ndani ya serikali. Lakini tunatambua mzee wetu Balozi Rupia ameshirikiana katika sekta binafsi zinazotoa mchango ndani ya serikali. Tumeona benki yetu ya biashara ya jiji la Dar es Salaam DCB wameeleza namna ambavyo walishiriki katika kuhudumia, lakini kutoa mawazo ya maboresho ya benki hiyo. Haikuwa benki tu. Kama leo tungetoa nafasi hapa ya watu wote kuja kueleza hapa, ungeweza kusikia namna ambavyo mzee wetu mzee Rupia ambaye ametangulia mbele za haki alivyoshiriki katika kuleta maendeleo katika taifa hili. Nikuhakikishie tu kwamba Mheshimiwa Samia anasema bado yuko pamoja na familia, na leo hii amenipa rambirambi ya shilingi milioni 10 ambazo tutakabidhi muda mfupi ujao. Kutokana na majukumu haya, sisi sote tulioko hapa tunayo majukumu makubwa mawili. Moja, kuenzi mchango wake aliotoa wa yale mazuri yote aliyofanya katika taifa hili, na hasa kwetu sisi watumishi wa umma tuna jambo kubwa la kujifunza kutoka kwake na tunapaswa kulienzi kwa kutenda hayo mema aliyoyatenda. Lakini mbili, tuungane pamoja kuendelea kumwombea kiongozi wetu aliyetangulia mbele za haki, ili Mwenyezi Mungu aweze kuweza kulaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Mama yetu, watoto wa mzee wetu Balozi Rupia, tuhakikishie kwamba serikali tuko pamoja na nyie pale popote ambako mtapata jambo ambalo mnaona linafaa kupelekwa serikalini, milango yetu iko wazi, tutashirikiana pamoja. Naomba nitumie nafasi hii fupi kueleza salamu za Mheshimiwa Rais na mzipokee, na pia nakuja kuleta rambirambi yake, na tuendelee na ratiba tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Amina.
Alipoteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, mimi nilikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Paul na mimi ndio tulikuwa wasaidizi wakubwa kwa mzee huyo mwana baba. Paul yeye ndiye alisimamia watumishi wa umma na hasa makatibu wakuu kusaidia sana maamuzi ambayo Rais Mwinyi alifanya, na tukaweza baada ya muda nchi ikafikia pazuri, uchumi ukaendelea kufufuka, lakini Paul alibaki na mzee Mwinyi mpaka tukaweza kumaliza swala la mfukuto wa kisiasa kutoka kwenye mfumo wa chama kimoja kwenda vyama vingi. Paul kama mtu, na wakati mwingine kama alivyosema Ami, najua alikuwa na utani mwingi sana, alikuwa na ucheshi mwingi sana, na watu wengine walikuwa wanafikiri labda mwenye masiara. Kwa kazi Paul alikuwa kitu kingine, na contribution yake ni kubwa sana.
Kwa niaba ya watumishi wa umma wote waliopo katika utumishi na waliostaafu, Naomba niungane nao wote walionitangulia kuzungumza pamoja na wananchi wote kwa ujumla kutoa pole nyingi kwa Mama Rupia pamoja na familia nzima ya kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Balozi Paul Rupia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape faraja na subira. Kwa wale tuliobahatika kumfahamu kwa muda mrefu Mheshimiwa Balozi Rupia, kama alivyotangulia kusema Balozi Mpungwe, ni mashahidi wa utumishi wake uliotukuka, unyenyekevu wake, hekima zake na upendo wake kwa watu wote. Hakika ametuachia funzo kubwa sana. Ucheshi na utani wake kwa wengi ilimsaidia kuwa karibu na wengi na kujua mambo mengi sana. Alikuwa na wisdom ya mambo mengi sana unapozungumza naye.
Balozi Rupia alipenda nchi yake. Balozi Rupia aliitumikia nchi yake kwa umahiri na weledi mkubwa bila kujibakiza. Balozi Rupia aliwapenda sana aliowaongoza. Balozi Rupia alikuwa mwalimu mahiri na wa kupigiwa mfano. Wengi wetu tuliopata bahati ya kupita mikononi mwake na kuketi miguuni pake kujifunza, tulifunzwa kwa weledi, umahiri na upendo mkubwa. Siku zote tutamwenzi kiongozi huyu. Na mahususi kwa ajili hiyo, kupitia ALTA tunabakia tayari wakati wote kupatikana kwa ajili ya nchi yetu, kupatikana kwa ajili ya vizazi vya viongozi wanaotuelekea katika utumishi, kupatikana kwa ajili ya diplomasia ya taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.